Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wapenzi watukufu, tunaendelea sehemu yetu ya pili. Tuliishia jana, tulisema hakuna shetani mzuri anayekaa kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Wapenzi watukufu, kwamba mashetani hawa walivyo, shetani aliyekuwa mwema kwanza katika hakuna shetani mwema, jini aliyekuwa mwema, majini wako wema. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msikojoe chini ya miti, msikojoe kwenye majalala, kwa sababu humo kuna vyakula ambavyo wanakula ndugu zenu ambao ni hao majini, na hawa sisi ni ndugu zetu, wala hatuna ugomvi nao majini, ila mashetani wa kijini ndio tuna ugomvi nao, lakini majini ni viumbe ambao ni wema, wanamwabudu Allah, wanafanya tawafu, wanafanya saumu, wanakwenda hija. Hawa ni viumbe ambao sisi na wao tumeumbwa kwa amri ya ibada, pale Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na wanadamu, lengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutokana na hilo, mashetani ndio tuna ugomvi nao. Hata Allah ametutahadharisha katika Qur'ani kwa kusema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika mashetani hawa ni maadui zenu, wafanyeni kuwa ni maadui. Sasa kutokana na hilo, watukufu watazamaji, wapenzi watazamaji, kwamba hakuna shetani mzuri. Mwingine mtu anasema shetani wangu mimi akiniotesha kwamba nitapata pesa, basi hakika yake huwa anapata pesa kweli. Huu ni udanganyifu wa shetani. Shetani siku zote hukujia kwa njia nzuri, alafu baadaye anataka akupoteze. Hizi ndio mbinu zake na ndio mbinu alizozitumia hata kwa baba yetu Adam kipindi yuko peponi. Alimdanganya, alimwambia kila mti huu basi wewe ufalme wako hautakuwa ni wenye kuisha, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alishamwambia wala taqraba hadhihi shajara fatakuna minadh-dhalimin, usiukaribie huu mti utakuwa miongoni mwa madhalimu. Lakini faazallahuma shaitanu anha, shetani akawatia waswis, akawatelezesha, akawashawishi. Faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, wakatolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa udanganyifu wa Ibilisi, baada ya kuwadanganya na kuwaeleza vitu vya urongo. Sasa shetani kawaida yake hukudanganya kwa njia nzuri, hatimaye kumbe anataka akupoteze. Kiufupi, hakuna shetani mzuri anakaa katika kiwiliwili cha mwanadamu, na hakuna shetani mzuri dunia nzima, ila kuna majini wazuri, na hao majini wazuri na ni wema na ni wacha Mungu pia hawakai katika kiwiliwili cha mwanadamu, hawakai katika kiwiliwili cha mwanadamu. Wao wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Kutokana na hilo tukasema tulieleze hili jambo, tuwafahamishe watu wajue kati ya uzuri wa majini na ubaya wa mashetani. Jini siku zote mzuri na mwema haingii kwenye mwili wa mwanadamu, kwanza kwake ni dhambi na anakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu si kitu ambacho alichoumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutokana na hilo ndio maana tukasema tuianzishe hii darasa, watu tuwafahamishe, waelewe. Mwingine anakuja unamfanyia dua, anakwambia shekhe, naomba nitoe hawa mashetani wabaya, huyu mzuri naomba muache. Mzuri hawezi kukaa katika kiwiliwili chako, kwa sababu wewe utapata madhara, kwa sababu mwili wako na mwili wa jini huwa amuamiliani, na endapo yeye atakapokuingia wewe inakuwa ni madhara. Tulisema kwamba tutakuja kuliweka sawa hili. Hakuna jini mzuri ambaye anayekaa kwa mwili wa mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba tukasema kuna solution yake. Solution tutakuja ieleza mwisho, tufanyeje ili tuwaepuke. Bado tunawaelezea vitimbi vyao na maajabu yao hawa viumbe. Kuna mtu kaniuliza swali anasema, kumbe mwanadamu anaweza kuzaa na jini? Mwanadamu anaweza kuzaa na jini, lakini yule kiumbe anakuwepo haonekani kwenye macho ya kibinadamu. Unaweza ukaonyeshwa usingizini wale watoto, lakini huwa wanakwenda ujinini. Ndio mara nyingine unakuta mwanadamu anaota ananyonyesha kabisa watoto wawili, ananyonyesha, anajiota yu mjamzito, na mara nyingine anajiota mjamzito na akiamka asubuhi katika maisha yale ya kawaida, si katika maisha ya ndoto, Hujiona kabisa yeye kama ni mjamzito, na anakwambia tumbo langu nahisi kabisa ujauzito, lakini nikipima ujauzito siuoni. Na ujauzito wa kishetani huwa hata ukienda kwenye vipimo vya hospitali huwa hauonekani. Ujauzito wa kishetani hata ukienda katika vipimo vya hospitali pia hauonekani. Ndugu yangu mtazamaji, bado tunaelezana haya majambo tuyafahamu kwa undani. Shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Tunasema hakuna shetani mzuri anayekaa kwa mwanadamu wala jini mzuri anayemkaa mwanadamu ndani mwake. Hata kama majini wazuri, majini watataka kukusaidia kwa kukuona wewe ni ndugu yao katika imani, lakini hawaamiliani kukaa ndani ya mwili wako. Msaada wao unakuwa kana kwamba vile wewe unavyomsaidia mtu mwenzio ameshikwa na tatizo ukamkwamua, anataka kupigwa ukamtetea. Na wao majini wanapotaka kuja kukuvamia mathalan, wakataka kukudhuru, wao wanapambana wao kwa wao pasina wewe kujua chochote kinachoendelea. Ukikuta wewe unajua na unaelewa kwamba hapa kuna nguvu imetumika, unamtuma jini aende akusaidie au apeleke ujumbe au aende akamtibu fulani, tayari wewe mwenyewe ushakuwa ni mgonjwa pia unahitaji kusaidiwa. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, chukua hili lifanyie kazi. Tutakuja kuendelea vipi mwanadamu anaweza kupata ujauzito wa kijini na vipi atazaa mashetani, atazaa kiumbe wa kijini. Hii tutakuja kuieleza kwa marefu na mapana insha Allah taala. Nafanya viklipu vifupi vifupi kutokana na hali ya kivifaa, mshanifahamu vizuri, na hali pia ya kiuwezo. Klipu ikiwa ndefu inakula MB nyingi sana. Jambo lenyewe mimi najitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema kwa ajili hiyo usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Mpaka kwa kufikia hapa nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.